Ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa wote kwa pamoja, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge, lakini pia mjumbe wa baraza la wadhamini la Club Young Africans. Kofia zote hizi unazivaa huku umeshika timu yako, huku umeshika kampuni. Lakini pia nitambue uwepo wa afisa mahusiano wa SportPesa dada yangu Sabrina, CEO wa Club Young Africans Andrew Mtine, watendaji wa Club Young Africans na wachezaji pamoja na wanahabari. Baada ya kusema hayo, kwanza nikuhakikishie Mheshimiwa Abbas Tarimba kwamba maombi yako ya kuletewa mataji haya katika ofisi za SportPesa ukiwa kama mdhamini wetu mkuu tutayatekeleza rasmi Jumatatu baada ya kumaliza mkutano huu. Na hii ni sign of appreciation kutoka Club Young Africans kwenda kwenu SportPesa kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuendeleza mpira wa Tanzania. Wako watu ambao wanatamani mafanikio haya, lakini SportPesa ilichagua Club ya Young Africans kushirikiana nayo na leo inafurahia uhusiano huu na kuwa na mataji miaka mitatu mfululizo ambayo yamekuwa yakipatikana chini ya udhamini mkuu wa SportPesa. Safari yetu na SportPesa ilianza miaka 7 iliyopita, na katika hiyo miaka 7, mwaka huu wa 7 tukiwa tunasherehekea miaka 7 ya SportPesa, tumeweza pia kufanikisha ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao leo tutaukabidhi hapa, lakini pia tutaweza kukabidhi ubingwa wa CRDB Federation Cup ambao pia tutaukabidhi hapa leo. Lakini pia katika sehemu ya kufanya Club ya Young Africans ifanikiwe, sehemu ya mkataba wetu na SportPesa inatupa incentives au motivations au bonus katika kila hatua ambayo tutakayokuwa tumefika kwenye mashindano ya kimataifa. Tukumbuke mwaka huu Club ya Young Africans ilifika robo finali ya Champions League, na hiyo pia katika kuhakikisha Young Africans inakwenda mbele, sehemu ya mkataba wetu inatuambia kila hatua tutakazokuwa tukivuka, kuanzia kuingia kwenye makundi, SportPesa inatupa a certain amount of money. Tukienda robo finali tutapata kiasi hiki, tukienda nusu finali, tukiingia finali na tukichukua ubingwa. Na leo nithibitishe ya kwamba SportPesa watatukabidhi sehemu ya malipo ya Club ya Young Africans kufika hatua ya robo finali. Tunawashukuru sana sana sana. Ukiachilia mbali udhamini mkuu ambao SportPesa anaofanya kwetu, tumekuwa tuna mahusiano ya karibu sana kuhakikisha tunaweza kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba, lakini pia kufungua biashara zaidi ya SportPesa katika ukanda wetu wa Tanzania na nchi za jirani ambazo zinatufollow, zinafuatilia klabu yetu na zinafuatilia platform zetu. Tumekuwa tukitumia fursa hiyo kutangaza bidhaa za SportPesa, na nijivunie kwamba SportPesa ndiyo kampuni namba 1 ya ubashiri hapa Tanzania. Kazi hiyo inafanywa na SportPesa wenyewe katika kuhakikisha wanatoa bidhaa nzuri zitakazowavutia walaji, lakini wakati huo huo klabu ya Young Africans inachangia katika kuongeza thamani ya kufikisha product hizo kwenye jamii. Na sisi kama klabu ya Young Africans tunajivunia kushirikiana na SportPesa, kampuni namba 1 ya ubashiri Tanzania. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema kwamba sisi kama Young Africans tutaendelea kutengeneza mahusiano mazuri na kampuni hii ya SportPesa na kuhakikisha inafanya vizuri na inakuwa kinara namba 1 kwa muda wote kama ilivyokuwa Young Africans. Huku tukiwa tunapambania mafanikio ya club, lazima pia tupambanie mafanikio ya mdhamini wetu mkuu ambaye leo anaweza kutukabidhi kiasi cha shilingi milioni 537.5 kama sehemu ya mafanikio katika msimu mmoja tu. Hii ni pesa nyingi sana na tunawashukuru sana sana sana. Mwisho, nitumie fursa hii pia kuwapongeza technical staff chini ya coach Gamondi, wachezaji wetu ambao wameambatana na sisi hapa leo wakiongozwa na assistant captain Dickson Job, Pacome Zouzoua, Yao, Kibwana Shomari. Hawa ni sehemu Joseph Gede, kwa sijakuona hapo. Hawa ni sehemu ya wanajeshi wetu. Maxi Mpia Nzengeli.
Max umejificha. Hawa ni sehemu ya wanajeshi wetu ambao wamepambania kwa jasho na damu kuhakikisha tunaweza kufikia haya mafanikio ambayo yako hapa mbele yetu. Niwapongeze sana wachezaji wetu, kazi kubwa mmeifanya. Na katika mwenyekiti umezungumzia kuhusu mafanikio haya yatapigwa na dhuruba la hasad. Nikuhakikishia tuko tayari. Tuko tayari. Wachezaji wetu sisi ni watu ambao wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali, lakini pia wamekuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hii. Tunawapa nafasi sasa hivi wakapunguze zile stress na uchovu ambao waliupata kwenye msimu mzima. Hivi leo baada ya tu kikao hiki wanaanza likizo zao. Tutakuwa na likizo ya almost mwezi mmoja. Baada ya hapo tutakutana nao tena kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya msimu ujao mwanzoni mwa mwezi wa 7. Wakati huo sasa pia tutakuwa tumeongeza uimara wa kikosi chetu. Tutakuwa tumefanya sajili za kuongeza uimara kwa ajili ya msimu ujao na kuhakikisha wale ambao tunao na tunawahitaji hawataondoka. Hilo ni jukumu kubwa sana ambalo tunalo mbele yetu. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji. Namuona pia meneja wa mataji, Bwana Walter Harrison. Sio jambo dogo, toka umetoka KMC unavaa tu mataji. Fanya kazi kubwa sana kuhakikisha una manage vizuri wachezaji wetu katika level ya technical staff. Nakupongeza sana pia na viongozi mbalimbali ambao wametoka kwenye klabu ya Young Africans ambao mmekuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Tarimba, sasa tuko tayari kwa ajili ya kupokea na kufuata ratiba ambazo zinafuata, lakini kushukuru sana kwa mchango huo. Pamoja na kwamba haya mambo yapo kwenye mkataba, lakini umekuwa karibu sana kuhakikisha yanafanikishwa kwa wakati. Na pia nimpongeze sana mtendaji mkuu Pavel kutoka SportPesa, na yeye amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio haya. Bila kusahau kwa umuhimu wa kipekee kabisa, Sabrina, wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Wakati wote ambapo tumekuwa tukihitaji msaada wa ziada kutoka SportPesa, umekuwa ni kiungo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikuombee uendelee kuwa SportPesa hapo milele na milele, ili kuhakikisha matakwa ya Young Africans pia yanafanikiwa pamoja na matakwa ya SportPesa. Asanteni sana wanahabari na niwatakie asubuhi njema. Asante.
Asante. Baada ya mazungumzo mazuri kabisa kutoka kwa Rais sambamba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, itakuwa si heshima. Namuona mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ally Kamwe yuko hapa. Sasa mimi ni mtangazaji na balozi wa SportPesa, huyu mimi ni bosi wangu. Naomba kwa heshima nimuite Ally Kamwe aweze kusimamia zoezi la makabidhiano. Karibu sana. Safi sana. Nyumba hiyo. Karibu sana.
Baada ya picha ya staff wa SportPesa, watendaji wote wa klabu ya Young Africans, directors na staff wengine, meneja wa timu pia Walter Harrison ingia kwenye picha hiyo.
Msemaji naye anajiunga hapo. Safi sana. Zayana. Baada ya picha hiyo watakuwa wanajiandaa wawakilishi kwenye mitandao ya simu. Wawakilishi mitandao ya simu. Hawa ni watu pia ambao SportPesa na Yanga wanafanya nao kazi kwa ukaribu mkubwa sana. Wawakilishi, wanawakilishi kwenye mitandao ya simu, Vodacom, Tigo, Halotel.
Wakati zoezi la picha likiendelea, staff wa Young Africans, staff wa SportPesa, wachezaji, tukitoka hapa tunaarifiwa twende kwenye floor inayofuatia. Kuna utaratibu mwingine wa kuendelea huko. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi msiondoke. Masharti na vigezo vimezingatiwa. Staff wa Young Africans SportPesa ambao mnakwenda kwenye floor ya juu, natakiwa mkiingia kwenye lifti mnabonyeza R na kwenda kwenye rooftop juu huko.
Shukran sana.